Kawaida, unajua tena.
Niambie upo wewe?
Eh? Ah, mimi sasa hivi mwanangu mambo ya kujenga sasa hivi sitaki.
Upo?
Yaani sasa hivi mtu wa hapa tu yani.
Au sio?
Yaani wape kwanza vitu, wape vitu.
Ngoja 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 ngoja. Bwana
Na kuna Insta natumia wengine wananiita KFC na Insta na account kama nne. Kuna mmoja anaita KFC. Simple Big Baba, mwingine Kisimpo Sport, au sio bwana? Kuna wengine Kisimpo sio amka miguu ya zamani.
Sikiliza. Oya oya oya. Wewe usikiliza kwamba kitu.
Mikogo mikogo tu. Eh.
Wewe basi akili una wenzio, mimi ninapojua akaunti benki. Wewe kila una akaunti za simu. Ndugu yangu, yote tisa, rudi kwenye udalali, udalali unalipa.
Eh?
Huko ulipoingia huko. Hivyo unapoimba wewe hivyo. Yaani hivyo Diamond umfikia hata kidogo wala Alikiba. Mimi nakwambia kabisa.
Wewe sikiza nikwambie kitu kimoja sawa? Tena katika vitu ambavyo vinabeba kipuzi ndio hicho nilikuwa sitaki kusikia hicho hapa. Unaambia swala Diamond ndo nani? Diamond ndo nani katika umri? Eh? Mtoto mdogo sana yule.
Rudi ulikotoka wewe.
Kwanza mimi kuna kushiki, kwanza kuna kushiki tu mimi niweze. Yaani kuna mambo ya kudesi. Yaani mzee navunja, yaani naweza nikavunja wenyewe mkaogopa, unajua? Nikavunja.
Niamini kuwa ni Muhimbili kuna wazima afu mitaani ndio kuna wagonjwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Nini?
Muhimbili kuna wazima, mitaani ndio kuna wagonjwa. Wewe sio mzima. Rudi kwenye udalali.
Sikiza nikwambie wewe.
Rudi hapo kwenye udalali.
Mimi huwezi kunirudisha kwenye udalali. Habari za kutafuta na mapanga nimechoka.
Ah, nani anatafuta?
Nimechoka. Masuala ya kupangisha watu mabondeni, maji yanarundikana, alafu matokeo yake mnaanza kutafuta na panga, hilo swala nimechoka mimi.
Ah. Eh. Ah.
Au sio bana? Mimi sio bucha. Yaani mwanangu hapa niko chini hapa. Sasa nikute kwenye simenti uone.
Hivi.
Wapi? Wapi nenda?
Hapa.
Nataka nipite huku. Nimependa nipite huku. Ah, yaani nimependa nipite huku. Basi kama mnapenda swaga. Alafu mimi hapa swaga kama kawaida, mimi mtu wa swaga. Mimi mtu wa swaga.
Ndugu zangu, hii kazi ya dalali, ndugu yangu inalawama. Huu mchezo tulioanzisha huu, ivua nikuvue, unampeleka mpangaji sehemu, alafu ule mtu unampeleka bakisha miezi mitatu ndio kwenye chumba, alafu mpangaji unampa imani, dada huyu anatoka sasa hivi huyu, wewe lipia. Ivua nikuvue. Juzi nitakwenda polisi post pale. Sasa bla zangu sasa kuku ndo kaletea.
Tatizo nini hazitoshi? Tatizo hapa njaa. Bila kuchukua hela yake itakuwaje? Bali lazima kwanza ushike ule mshiko alafu una au sio? Sasa bila kufanya hivyo utakuja kula nini? Eh? Wewe inakuwaje?
Licha ya hivyo mama, licha ya hivyo mama. Toshi huyu kazoea.
Hamna
Hizi habari za kuvua ni kuvua hizi. Toshi kazoea, sio mara yake ya kwanza.
Unajua sometimes njaa ndugu zangu. Ubao.
Hapa mnaponiona mwenzenu mimi bomu saa yote mimi nitalipuka.
Kwa hiyo ina maana mawazo yako yote hayapo hapa.
Hayapo kabisa, hayapo, hayapo.
Amekuwa Elishababi.
Hem tu hadisie kwanza kuna nini?
Hapana, hapana, makubwa nilikuwa nayo. Kuna mtu anataka chumba, nimempeleka kwenda kumuonesha chumba, chumba ndio hichi. Laki ngapi? Baba mwenye nyumba yuko Mbagala. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, wewe toa tu hiyo pesa. Na mimi nilikuwa na yangu.
Mimi sina kujua mtu wa vikoba.
Pesa ile
Mambo yenu ya vikoba yale.
300,000 hii. Shika 300,000 kibindoni. Imefika, nikamwambia usiwe na wasiwasi. Kesho njoo tumtafutie baba mwenye nyumba, muandikishiane mkataba. Kajitia. Kufika pale kiwambaza kuanzia mwanzo mpaka mwisho kimekwenda.
Vipi mambo?
Fresh inakuwaje mwana?
Poa bwana.
Poa poa.
Mzee, shikamoo.
Marahaba wewe.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi bwana?
Blaza vipi?
Mambo yanakuwaje?
Safi. Karibu bwana.
Ah, asante sana bwana.
Karibu sana. Sisi bwana ndo madalali.
Ndio bwana.
Unataka chumba upande mzima Sinza, unataka chumba sehemu gani?
Okay.
Ukitaka nyumba Majoe unapata.
Au sio kile?
Ah, samahani
Eh.
Gongo la Mboto ukitaka paka kiwanja sasa hivi ukitaka.
sana jamani. Samahani sana.
Kama unataka single unapata.
Bila tabu, bila tabu. Nafikiri
Ah, huyu design za magodauni hizi.
Au sio?
Eh.
Nafikiri shida yangu mimi haikuwa hivyo.
Ah.
Ya, nilikuwa naomba msaada wenu. Sijui kama nimepatia, lakini nahisi kwamba ndio mitaa hii hapa.
Aha.
Namtafuta jamaa mmoja anaitwa Kisimpo.
Kisimpo.
Kisimpo? Yeah.
Umeme huo.
Simpo hilo jina. Hilo jina sio geni lakini na labda ulikuwa na shida naye gani huyo mtu?
Yeah. Ah, mama akasema umeme, na maana umeme umekatika, ndio maana yake. Eh.
Ya, ndio nilikuwa nachanganyikiwa baada ya kusikia umeme.
Ah, hamna eh.
Ya. Yule jamaa ni jamaa yangu sana na nilimuona muda mrefu kama rafiki yangu na tulikuwa tuna biashara naye.
Ah. Ndio, ndio.
Tumjui blaza.
Ah.
Hatumjui.
Kwani ulikuwa na shida naye gani?
Bwana, Ni shida, na shida naye muhimu sana kwa sababu kuna hasara fulani nimepata kwa ajili yake, unajua.
Ah.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hebu ngoja kwanza dogo, sawa? Wewe tuweke wazi. Umeelewa?
Okay.
Maana kama vile umetuweka kwenye mabano, bado hatujajua.
Yeah. Okay.
Wewe jiweke wazi kwamba una tatizo naye gani?
Okay. Okay, tatizo ni kwamba yule ni kwamba alikuwa anakuja dukani kwangu.
Ndio.
Ya, anachukua nguo, sawa? Anachukua nguo na mimi nakodisha mavazi.
Na wasanii kwa zima nguo ndio zao kwenye
Kawaida, kawaida.
Na sikuwa na roho ya hiana nikamsave. Kwa hiyo akawa anatoka mimi fresh. Sasa kwa kumwamini, yani alikuwa anachukua mara nyingi arudishi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kashantia short kiasi kwamba yani nimeingia deni kubwa kwenye ofisi yangu. Da, short ni kubwa sana kiasi kwamba naombeni tu mnisaidie kama kuna uwezekano.
Hebu sikiliza tukwambie dogo, sawa bwana? Hapa mjini bwana.
Okay.
Ukimwona ngedere ujue amefugwa.
Sawa sawa.
Katika jambo hilo lazima na wewe uangalie. Wewe unaweza ukatulinda vipi, kwa sababu tunaweza tukajitahidi labda tukamjua.
Nafikiri hilo halina shida kuhusu kulindana, isipokuwa si maji ya kunywa tu mjomba.
Maji ya kunywa kesi nyekundu nyekundu.
Tunasikiliza mzee wangu kwamba kitu moja, haya maisha sawa, si madalali wa nyumba. Wewe umekuja na swala lingine. Kwa sisi tunataka tukusaidie wewe, sawa? Kwa cha msingi hapo mzee, labda tuangalie magorofa ya benki ya siku zote.
Maka hiyo lawama hiyo.
Na isitoshe Toshi, sisi hapa tuko kazini.
Okay, labda mngeniambia ambaye anamfahamu vizuri na nini ili tu niweze kudili na hao wataonionyesha, kwa sababu siwezi kuonyesha.
Toshi, panda nayo huyo.
Sasa sikiliza sana kwamba kitu moja.
Chelewesha nini?
Huyo mtu sisi tunamjua. Na mida si mirefu hapa kapita hapa.
Hapa.
Hapa sasa hivi kapita.
Bro, unanisaidiaje ndugu?
Sasa sikiliza, hapa tugesi cha mguu.
Nyekundu.
Sawa.
Hamna shida.
Mwendo kasi upo.
Hamna shida.
Hapa si tugea cha mguu, sisi tunajua sasa hivi iko sehemu gani.
Hamna shida yani.
Kwa hiyo hapa cha mguu kipo.
Kipo.
Bali jamaa tumpelekeni bwana. Tumpelekeni. Unajua Kisimpo atakuwa wapi sasa hivi? Pale kwenye ile nyumba anafanya mazoezi pale. Sababu kamtia shoti huyo. Alafu yule sema kajeuli anatuongelea hapa jeuli nyodo ile.
Alafu katika ile nyumba ile nahisi kama pale ana mtoto pale.
Bwana tumpelekeni bwana.
Tumsaidieni bwana.
Tumsaidie kama
Okay, sijui nafikiri naenda na wangapi.
Tunaenda wote.
Tunaenda sote. Sikiliza tukwambie dogo, sawa? Sio tunaenda huko alafu unatuzingua. Sawa?
Yaani mradi tu nimpate, yani
Sisi bwana hatuhofiwe unene wako. Kwa sababu huo unene inawezekana minyama tu hata kwenye sambusa ipo.
Bwana kwa
Sijali, sijali na
Lakini Na hilo ndio jambo la msingi.
Anaweza
Jifunike.
Jifunike, anaweza kujua. Anaogopa nini?
Unajua kikuona kwa mbele anakimbia.
Kaa nyuma, kaa nyuma.
Shati yenyewe kama kanga.
Unajua Kisimbo ndo mchezo yake hii ngumu sana. Kama Diamond. Wewe kumbe tapeli yule.
Muongo yule.
Yule jamaa muongo sana yule.
Yaani mambo yote anayofanya pamba za kuwazima.
Pamba za kuwazima. Mimi safari lazima niwafunike WCB wa Diamond. Mimi namfunika sasa.
Naona kesha tapeli watu wengi.
Matapeli watu wengi.
Sasa sio mmoja. Sasa
Nakwambia baby, yani ninapokuambia sasa hivi ni promoter mmoja akaniita kwa Burundi na kupiga show. Nakwambiaje baby, kama hujatembelea Alteza basi na utatembelea Mark X. Sasa hivi nakwambia nikiingia stejini, yani sasa hivi sina papara. Yani sasa hivi niko pa pa pa, afu na zile sauti za Kimara Kilala, Maria Kilala unamjua?
Hiyo ndio nguo yako leo utavaa.
Ah, blaza.
Yes. Alafu sina muda.
Bwana za siku ndugu yangu.
Sina muda, no, za siku.
Siku bwana.
Sina muda yani. Sikiliza Kisimbo. Nakuheshimu sana. Yaani mpaka sasa hivi umenitia shoti mbaya sana, naonekana chizi mtaani. Umeshanielewa?
Ndio sawa.
Umeshanielewa?
Ah, nimekuelewa.
Umeshachukua pamba ngapi kwangu?
Najua tu nimechukua.
Unajua eh? Sasa hii ni awamu ya kwanza. Sawa?
Ndio.
Tachukua hizi, tachukua hizo, tachukua hivyo viatu, tachukua miwani, alafu tukitoka hapa moja kwa moja geto kwako naenda kukusaula nguo zote nilizokupa mimi. Sawa?
Unajua nini nikwambie kitu kimoja Bigi, Bigi, Bigi.
No discussion.
Hata ukiingia kanisani unachova maji ya baraka Bigi. Sasa wewe hapo inatakiwa kidogo uniite pembeni tuongee, unaongea mbele ya nanili ya huyu tena ubavu ndugu yangu tena. Inakuwa.
Hii yenyewe umechukua kwangu.
Sasa hii ukiingia upande huo Upande unaoingia sio mzuri.
Hiyo yenyewe umechukua kwangu. Hiyo umechukua kwangu.
Sawa.
Unaenda kushuti, unaenda kushuti, kumbe ndio mambo yako haya namna.
Ndugu yangu.
Sikiliza Kisimbo.
Mimi Please.
Please my friend. Please.
Haina neno. Baby relax, we relax, relax baby, relax sawa. Relax.
Hawa watu wana matatizo wivu.
Chomoa Kisimpo.
Wote wivu. Nachomoa, hamna neno, nachomoa.
Sina shida na mchina wako.
Fresh. Baby wewe relax, sawa?
Toa simu yako. Toa simu yako. Okay, naomba utoe t-shirt.
Anatoa, mbona hivyo ligi? Kwanza kujazia watu. Baba ukisikia mtu kala mavi ndio mimi. Ngoza yenyewe wewe ule mavi ule nini? Ngoza yenyewe za kawaida tu. Shida baba tambia nini? Ndio naingia town. Baba nisubirini. Toa hiyo nguo baba, toa kwanza viatu. Baba unang'aa town kwa ajili yangu. Huonekani. Baba unachafua nguo baba za kuuza biashara zinachafua. Sikuongea hivyo na kwa ndugu yangu. Toa mdogo mdogo baba. Mdogo mdogo bana tatizo shika bana. Tayari. Mwanangu. Mwanangu Kisimpo. Nakuheshimu kishenzi mwanangu. Wewe nakuheshimu vibaya mno mwanangu. Hebu chojoa baba. Takuachia sijui nini hii kitu gani sijui. Toa bana. Ni mtumba nini leo hapa niko. Baby relax, relax baby sawa. Baby relax. Ana relax. Baby relax. Toa toa baba toa. Kitu za kawaida tu baby. Toa toa relax. Si mwanangu unifanyia hivyo nini? Oya, kuna watu wa kunisaidia kwa kuchukua kwenda geto. Angalia bwana, sasa kitu vyako jiangalie afu. Alafu sasa mimi hapa nazo kibao. Kwamba mimi ninazo. Ninazo pamba kibao. Pamba nazo, nazo. Twenda tu. Nazo pamba kibao mimi.
Kuna lolote. Mwenyewe leo mpata mwanaume sio mwanaume sio msanii kwanza.
Huwezi kuwa madalali.
God have mercy.
Lakini bora ungekuwa na kilo ungerudi katika udalali pa kidogo ungepata hela.